Ngoja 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 ngoja. Haya, wapi saa hizi?
Naenda kazini.
Kwa nini simu zangu pokei?
Simu zako sijaona.
Ya kazi umeiona? Hebu nisikilize. Nisikilize kwa makini. Mimi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. Sijui unanielewa. Mguu wako, mguu wangu. Twende kliniki.
Sawa.
Hivi unajua ina muda gani?
Karibu mama.
Asante.
Ah, mtoto wewe.
Ndio unakaa huku?
Enjoy. Ah, mimi nakaa huku. Mimi nakaa huku. Nakaa huku. Huku ndo kwetu.
Kati ya we na magorofa nishangae nini nitakushangaa wewe. Wendo dirisha dogo na kubwa katika usajili, wendo nyumba ndogo na kubwa katika kwanza hana mapozi, so mchokozi, so mdokozi, na penzi lake chuoni kasome kozi, ah, nipate kumwelewa. Sikiliza yo. Ndege kaponzwa na manati, roho zimeungana.
Sawa mama, nishakuelewa. Mtoto mzuri wewe. Nishakuelewa, ndio maana hii mimba mimi sijakataa. Mimi nitailea. Ila nisubirie mimi nikitoka kazini tunaenda kliniki, ama kesho asubuhi. Mimi kesho siingii kazini mama.
Nisikilize. Usinipandishe kisukari. Sijui unanielewa? Unanielewa vizuri? Usinipige changa la macho. Unanisikia mchafuzi? Unanielewa?
Nimekuelewa mama. Mtoto wewe, kama walidi vile. Natural fulani. Hebu angalia uwalidi lilivyo zuri kama wewe.
Wewe mchafuzi wewe.
Ehe, shemeji, nimekuja nikusikilize, maana naona simu zimekuwa nyingi, njoo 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 njoo, kuna shida gani?
Shemeji, kwanza asante kwa wito wako, na pia jambo kubwa hasa nililokuitia ni kuhusu rafiki yako.
Rafiki yangu anafanya?
Yaani siku hizi hatuna mawasiliano, hanijulii hali, yaani in short hajali chochote kuhusiana na mimi. Natoka tu nipate ujauzito, alipogundua tu kama mimi na mimba yake, akaamua kuondoka. Na mimi mpaka leo hii sijui sababu ni nini. Kila siku najipa matumaini, atakuja leo, kesho, atanipigia simu sasa hivi baadaye, lakini hakuna. Siku zinavyozidi kwenda mpaka mimba hii inakuwa, lakini hana mawasiliano yoyote na mimi. Na sio hivyo tu, mimi kwa sasa hivi pia napitia wakati mgumu, naishi katika maisha magumu shemeji. Yaani maisha yangu sasa hivi yamekuwa ni tofauti kabisa na mwanzo. Yaani nahisi kama nateseka mpaka najutia kwa nini nimekuwa na yeye. Mapenzi yangu kwake mpaka nimesema kuwa nimzalie mtoto, lakini yeye hakujali chochote.
Shemeji, Usilie sasa, usilie shemeji.
Naumia sana shemeji.
Shemeji, mimi nahisi una hofu. Ondoa hofu, hakuna haja ya kulia, hakuna haja ya kulalamika, sawa? Mimi nafikiri yuko busy tu anapambana na akili zake zote zipo kwako wewe, wewe ndo anakupambania. Mimi namjua rafiki yangu, harakati ndo zinamfanya awe busy, sijui umenielewa? Kwa hamna haja ya kulia, ondoa hofu. Mimi nikitoka hapa nitampigia simu, nitamueleza yote ulioniambia, Na imani atakuja au tutakuja wote, sawa? Usilie.
Hapana, hata kama ndo anatafuta, kwa nini sasa nashindwa hata kujua chochote kinachonihusu mimi?
Hapo kwa kweli anakosea. Ila mimi ngoja nikitoka hapa shemeji, nitampigia simu tutaongea. Tutazungumza.
Sawa, lakini nakuomba hakikisha kuwa nakuelewa.
Lazima nielewe, lazima nielewe. Yaani nitamuelekeza, lazima nielewe. Naamini atanielewa. Yeah. Sawa shemeji.
Sawa.
Sawa ndo hao. Mimi si mkuage.
Haya, karibu.
Usilie lakini.
Sawa.
Haya.
We mchafuzi. Ehe. Wewe utaniishia kunikimbia mpaka lini? Eh? Wewe unanikimbia mimi mpaka lini?
Hebu subiri kwanza dada. Wewe, huyu ni nani?
Nisikilize kwanza.
Huyu ni nani?
Nakaribia sasa hivi kujifungua. Sina hata kadi.
Wewe baba. Hivyo una shida gani lakini? Kwa hiyo umeona kwangu mimi haitoshi, umeenda kumtafuta mwanamke mwingine pia umempa mimi. Wewe una muda gani leo kwangu mimi haujaja? Nakupigia simu upokei, nakutumia meseji zangu haujibu. Hela haujaacha, hauna mawasiliano na mimi. Una shida gani kwani wewe mwanaume?
Nisikilizeni basi. Mimi wewe nilikwambia lini? Jumamosi. Jumamosi leo hawafungui. Wewe nilikwambia.
Mchafuzi, unanichanganya kwanza.
Nakuchanganya nini?
Ngoja, ngoja. Usinivalishe mashetani yako. Mimi sijaelewa mpaka dakika hii.
Sijaelewa. Shoga wewe elewa tu, huu ndio uhalisia.
Ngoja nichukue simu.
Baba,
tulia.
Simu yangu inaitwa.
Tulia.
Naweka na muda gani mwenzangu? Yenyewe.
Nisikilizeni. Nisikilizeni. Nimesikia nataka niende kazini mara moja tu.
Wewe mwanaume usinichanganye.
Nisikilizeni basi na
wewe mwanaume usinichanganye. Umeondoka nyumbani leo na siku ngapi? Haujaacha hela ya kula, haunipigii simu, nikikupigia haupokei, nikutuma meseji haujibu.
Hajaacha hela, ina maana kwamba kwako anakujaga eh? Alafu aache hela anaondoka.
Mimi mwanaume ni mshenzi sana.
Nisikilizeni, naongea na simu moja. Sasa sikiliza. Nikifika pale nifanye kama wewe haujui chochote. Najua ni sawa. Mwanangu, huyu ndio shemeji yako. Umekuja? Sasa mama, si ungenipigia simu kwanza.
Haina salio.
Haina salio? Ah, ungeniambia mimi ningeshakuwekea salio kitambo sana.
Bila sehemu shida sababu nishafika sehemu husika.
Ah, sasa sikuandaa hata ndani vizuri. Sasa sikiliza. Mimi hapa nataka niende. Sasa nawezaje kuacha mwenyewe? Mbona okay. Kwenye harakati yangu yani. Nilikuja na mwanangu tu, kuna kitu tu tunachukua hapa ndani alafu tunaondoka.
Niache ndani, wewe nenda, mimi nakaa ndani, niache.
Mama, mwelekeze kwa shemeji yako.
Shemeji, yani ni hivi, yani huko tulipotoka hatujamalizia kazi ya watu. Kwa tunataka tukamalizie kazi ya watu.
Shemeji, nikwambia kitu hapa nimechoka. Sana ile nimechoka kazi. Kwa nataka tu nikaeni aniache. Si mnaenda tu hapo, kwani kuna shida gani nikikaa ndani mimi nikatulia? Kuna shida gani ndani?
Hamna shida, lakini si unajua tena naweza nikakuacha hapo kazidiwa na mama Kijacho, naelewa. Si ungekaa nyumbani kule wanakuzingatia wazazi, si unaelewa? Na mimi najua wewe mtoto wa ndoa. Nimepata mtoto mzuri, si umenielewa? Nitakuja kukuchukua mwenyewe, wewe rudi na begi ya nini na kuchukulia na nampigia boda hapa chapu simu, ama mpigie boda mwenyewe. Sina boda yako, mpigie simu.
Unataka kuingia ndani? Sawa, huko. Navaa huko. Ah, njoo mama. Ah, ila sema mwana mamangu. Ungeenda tu kwanza nyumbani.
Hapana, kwa kweli ngoja niingie ndani, nimechoka.
Kataji huyu mwanamke.
Sasa mwanamke wako.
No. Ni wanawake watatu mwanangu.